Kwanza unatuambia Kiwa ni nani? Kiwa ni nani? Kama sijui Kiwa ni nani utaniambia Kiwa ni nani. Hamkuandika? Oh, sawa.
Kiwa, kijana kiume, mtoto wa Dina kama majirani wengine anashangazwa na bidii ya watoto wa Sara na Yona. Sifa: Mwenye hekima. Anamheshimu mama yake kwa kushirikiana naye licha ya pato dogo analopata. Ukurasa wa 5.
Hivyo ndivyo umekula Dina. Hivyo ndivyo umekula mwanangu. Kiwa.
Hatusikii. Yaani hatusikii vile. Anza mwenye kusoma, mwenye anasoma mwenye hekima.
Mwenye hekima. Anamheshimu mama yake na kushirikiana naye licha ya pato dogo analopata. Ukurasa wa 5.
Dina. Hivyo ndivyo umekula mwanangu.
Kwa sauti.
Kiwa. Dina. Hivyo ndivyo umekula mwanangu. Kiwa. Nimeshiba mama. Tumbo lenyewe liko wapi? Nakula sana. Dina. Akimtazama. Hata mtoto hawezi kungusangusa ulikofanya inakushangaa. Ni kama unavyokiogopa chakula.
Sifa ya pili, udadisi.
Hapaswi kumaliza pale, si ni mwenye akili. Sasa anapaswa kusoma pale kunafuata, anamwambia mamake hali kwa sababu hali chakula, kwa sababu hali ukiangalia yenyewe mtu hapaswi kula sana, si ndio? Unakosa sasa, unapaswa kusoma mpaka hapo chini.
Kiwa. Si hivyo mama, tumbo lenyewe limefanya vibaya. Kimya. Hadi hiyo ya kulimwa na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuweko mvua yenyewe imefanya ujinga. Imeadimika, afadhali wale wa leo. Sasa ni wakati wa kujifunza masoko ya.
Sifa ya pili, udadisi. Kiwa anamuuliza mama yake maswali mengi kuhusu familia ya Yona. Ukurasa wa 8.
Dina. Huenda, au labda kwa ng'ombe na hofu. Kiwa. Hofu ya nini? Dina. Kila kitu. Hofu ya jamii, hofu ya kesho. Kiwa. Hofu ya kusema. Dina. Hofu ya kushindwa. Kiwa. Hofu ya kuonekana dhahiri.
Sifa ya tatu, ni mwenye huzuni.
Kwa hivyo anauliza, lazima useme anauliza hofu ni ya nini, si ndio? Ndio sasa kudadisi kuuliza, naendelea na kuuliza kuhusu hofu.
Sifa ya tatu, ni mwenye huzuni. Anahuzunika baada ya kufahamishwa na mamake kuwa Sara kwa muda mrefu alisemwa na watu wengi baadaye kuwa yeye ni tasa na hawezi akajifungua watoto. Hata hivyo, baadaye Mungu anawabariki na mabinti kadhaa. Ukurasa wa 6.
Dina. Yaani amesema mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anageti. Asiyejua safari ya Sara na Yona akieleza Yona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara, hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Ilivyo Waafrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kulikuwa ni tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakang'ang'ana na kusema faraghani haikuwa rahisi kwa kimya, lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kuvifidia vikawa fikra pevu na gofu za hekima. Kiwa, ambayo kwa muda huo yameshika tama. Kweli mwanangu ulitaka yake ima.
Kwa hivyo hapa anashika tama, anaonyesha amehuzunika, si ndio?
Sifa ya nne, mcheshi. Anacheka anaposikia Dina akimtaja Yona bila
Endelea.
Dina, kwa sauti ya chini. Njia kweli sawa na moyo wa mwanadamu, inajaa nguvu. Wanavyosema, njia haimuingilii msafiri. Mama, siku zote.
Hata hapo oh, ndio, sawa. Hata anacheka sehemu nyingine ya 8, si ndio?
Mm.
Sifa ya tano ni
Anza tusome hapo hiyo ya 8 anacheka. Kuanza hapo juu. Anza hapo kwa Dina.
Kiwa, anacheka. Yona naye anaingililia wapi? Dina, kwa sauti ya chini.
Uko wapi ukurasa? Tumekuambia ukurasa wa 8. Tuanza huko juu.
Dina, kusema nako walisema, lakini nilivyosema, Mungu amwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliuona bora. Kiwa, wajuaji wakabaki hivyo wazi. Dina, afadhali hivyo wazi, walifumbua haswa ndiyo maana hakulisikia ili mpaka hivi lilivyonitoka kinywani. Ana mtazamo usoni. Lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo hakinai. Kiwa, anacheka. Hivi kweli mama, tumbo halikinai? Dina, anacheka vilevile. Likinai wapi? Wala halijali ladha ya kitu. Roho ndiyo hukinai.
Sifa ya tano ni utangulizi. Anatambua kuwa mabinti zake Yona na Sara wanashinda wanaume wengi kwa ufanisi kutokana na kusoma kwa ukurasa wa 10.
Kiwa, lakini hao binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiwe mgonjwa maskini, sijui ningeshika mti gani, ungeniponyoka kama maji kwenye mungano, ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Mwenye kuchanganyikiwa. Anachanganyikiwa kama mamake angekuwa mgonjwa hivi leo, kama vile Sara alivyo na ugonjwa wa nyongo, angefanya nini na hana uwezo wa vifaa na kumpeleka hospitalini kama mabinti zake Sara wanavyofanyiwa. Ukurasa wa 10.
Kiwa, lakini hao binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiwe mgonjwa maskini, sijui ningeshika mti gani, ungeniponyoka kama maji kwenye kuganda, ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Sifa ya saba ni mwenye kujali. Anamjali Sara ndipo anamuhimiza mamake aende huko kwake. Mama huyo anaposema anaondoka, hii ni kwa sababu kijana huyu anafahamu kuwa majirani ni kujaliana na kufaana. Ukurasa wa 11.
Dina, mwanangu, sasa mimi ninaondoka. Ninaenda kwa Sara kumsaidia na upishi. Hali yake iko haimwezeshi kufanya chochote. Amenitumia salamu niende kumsaidia, lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria, nikaona heri nimalize upishi wangu. Kiwa, anainuka. Haya, wasaidie huko. Majirani ni kufaana.
Sifa ya nane mwenye mshangao. Anashangaa kwa nini Sara.
Hakuna kitu kama mwenye mshangao, tafuta nyingine, hakuna sifa kama hiyo. Anashangaa, Kitabu ambacho umekosa pigia mstari kama kuna mtu ameandika hiyo mwenye mshangao. Mwende muangalie yeye ni msalihina. Mniambie salihina ni nini alafu mtafute maana. Zimekamilika zile mnazo? Haya, twende kwa muhimu.
Umuhimu. Anatumiwa kuonyesha kuwa wazazi wanafaa kuwa na ukuruba, wema na wanao kiasi cha kuingiliana
Kadra ama kadhia.
Kadhira.
Kadhia, hicho ni kitabu chako? Kikundi hiki kukutana.
Anatumiwa kuwa wazazi wanafaa kuwa na
Mpatie kitabu chake asome na wewe usome maelezo.
Anatumiwa kuonyesha kuwa wazazi wanafaa kuwa na ukuruma mwema na wanao kiasi cha kuingiliana vyema na kubadilishana maoni na wanawe. Anaingiliana vyema na mamake Dina na kuzungumzia kuhusu kadhia zilizokumba na zinazokumba familia yake yote. Ukurasa wa 9. Dina anatabasamu. Kiwa, ni kama kwamba ulikumbukumbu ng'ombe. Dina anatabasamu. Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutupa mvuto bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Tumekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli. Tumeshindwa kuwa kitu chenyewe, Kiwa, au mwanga uletao kivuli. Anatumiwa kujenga maudhui mbalimbali kama vile nafasi ya vijana katika jamii, uwajibikaji wa baadhi ya wahusika, huruma, utu miongoni mwa mengine. Ukurasa wa 9.
Kwa hivyo hapo unaangalia maudhui yapi katika ukurasa huu wa 9?